Bwana, karibu hapa tuzungumze michezo na burudani. Mimi mbele yangu niko na Mchome Mapovu. Tumekuja kupiga stori mbili tatu, mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusiana na michezo na burudani. Unajua ni kitu gani ambacho leo tumekuja kukiangazia? Kuwa nami Sako Tubako mwanzo mpaka tamati, utaelewa ni kitu gani ambacho nimejipanga hii leo kuja kuzungumza na Mchome Mapovu. Eh bwana, uko poa?
Bwana, kama unavyoniona nazidi kuleta wanaita revolution. Yani mimi nakuja kuleta mabadiliko kwenye mpira. Unajua kwenye mpira wa Tanzania imezoeleka wasemaji ndo wana haki ya kuvaa tai.
Wasemaje?
Ndo wenye haki ya kuvaa tai, lakini tangu nimekuja mimi nimekuja kuwaonyesha kwamba hata mashabiki una uwezo wa kuvaa suti na tai na ukahojiwa na mwandishi fresh na ukaflow na maisha yakaenda.
Na maisha yakaenda.
Kwa hiyo tai ni kwa mtu yoyote anayejitambua na anayejiheshimu. Unajua zamani mashabiki itakiwa wewe mwehu zamani. Ujicholechole, ujipake pake, uvae vitu vya ajabu, uvae makopo makopo, lakini sasa hivi tangu tumekuja sisi wasomi tumebadili ule mfumo. Na ndio maana wale mashabiki wa zamani wengi wamebaki Simba Sports Club. Wehu, wana mifumo ya wehu, na ndio maana Simba kupigwa faini, kufungiwa fungiwa ni sehemu ya maisha kwa sababu ya aina ya mashabiki waliobaki. Yani wameshindwa kuendana na mfumo na dunia ya sasa inataka nini. Dunia ya sasa inataka maoni mengi kuliko vitendo. Sasa wale wana vitendo vingi kuliko maneno. Ya, kwa hiyo kazi ishakuwa ngumu.
Bwana, mimi nataka nianzie hapa. Pasina shaka. Sehemu utakapochagua wewe ndipo ambako mimi nitakapoanzia.
Sawa.
Kuna A kavu na kuna A plus. Unataka nianzie wapi?
A plain na A plus.
Hiyo ni kodi kuweza kuingamua kwa haraka haraka.
Hiyo ngumu.
Huwezi kunielewa.
Tuanze A plus.
Tuanzie?
A plus.
Bwana, mashabiki mjue kwamba Mchome ameichagua A plus. Tafsiri ya neno A plus, tafsiri yake ni simple tu, ni Yanga. Kwenye neno Yanga kuna A mbili, kwenye neno Simba kuna A moja.
Okay. A moja.
Umeelewa hiyo kodi?
Nimekuelewa.
A plus na A kavu.
Nimechagua kilicho bora. Sijakosea sana.
Umechagua? Kwa nini unasema umechagua kilicho bora?
Kilicho bora. Kwanza nimechagua miongoni mwa timu pendwa Tanzania, timu yenye mashabiki wengi. Robo tatu ya Watanzania ni mashabiki wa Young Africans. Robo tatu katika wale watu milioni 60, basi milioni kama 45 hivi ni Young Africans. Kwa hiyo nimechagua kuwafurahisha robo tatu ya Watanzania. Ya, kwa hiyo nimechagua kitu bora.
Bwana, watu wanazungumza mengi, kila mmoja anazungumza mengi baada ya sare dhidi ya Mbeya City. Mashabiki wengine kwa upande wa pili wanajitokeza na kusema ya kwamba hiki ambacho kimefanywa na Young Africans ndio kama wanaona anguko kubwa linalokuja dhidi yao.
Kwanza mfumo umegoma. Tuambia mfumo umetiki, mfumo umegoma. Unajua mashabiki ukiwasikiliza wanahoja, umegoma, umegoma.
Mfumo umetiki au mfumo au mfumo umekubali?
Yani washabiki ukiwasikiliza wanahoja, ukiwasikiliza viongozi wanahoja, ukiwasikiliza wachambuzi wanahoja, kikubwa ni kuchanganya na akili yako. Lakini mimi naangalia mfumo wa Yanga. Yanga walikuwa wanacheza mfumo fulani ambao unaitwa gegenpressing. Gegenpressing. Yaani ni mfumo fulani mpinzani unamkabia juu. Yaani Yanga anapopoteza mpira basi utaona wale viungo wao, washambuliaji, maforward wote wanakabia kule kule mpira ulikopotea. Lakini unaona Yanga sasa hivi ikipoteza mpira inaruhusu hadi mpinzani anamchungulia Diarra. Kwa sasa ile mifumo bana, mfumo imegoma.
Mifumo
Wa kocha huu umegoma. Kwa hiyo sasa wananchi wana hoja ya msingi wasikilizwe. Ya wanaposema labda kocha tunaona aendani na timu, wasikilizwe, kwa sababu Yanga ina kila kitu. Naweza nikasema ni miongoni mwa timu ambayo imekamilika, ina uongozi bora, haya, ina benchi la ufundi bora, ina wachezaji bora. Sasa why ikose matokeo? Ndo hapo wanajenga hoja. Lakini pia kwa sisi ambao tunajua mpira sasa, tuwafungue tu mawazo kwamba katika mpira wa miguu haya matokeo yapo, na haya matokeo hayazuii timu kuwa bingwa. Yapo, yataendelea kuwepo na yapo. Ili mradi tu Yanga washasema kwamba tunapopata alama zetu tunapajua. Sasa wananchi nyewe mna pressure gani?
na nyie mnaamini sehemu ambako wanapopata alama ni dhidi ya watani wao?
Ya, kwa sababu amekuwa na consistency ya kutufunga mara kwa mara, back to back. Yaani unajua Yanga kwanza alivyoanza kutufunga hajatupumzisha.
Yaani kama samaki anakula huku anageuza, anakula mkia anamaliza, anakula mfupa, anakula kichwa. Unajua juzi alisema anapiga kichwa, amepiga kweli. Sasa kiukweli inabidi tu tuwaheshimu. Kusare au kufungwa, kiukweli sidhani kama kuna msimu ambao Yanga aliwahi kumaliza bila hayo matokeo, bila kusare au kufungwa. Na siamini kama huo msimu uliwahi kutokea. Labda mimi nilikuwa sijazaliwa. Lakini kwanza mimi Mchome nimezaliwa, nimepata akili, nimeona misimu yote Yanga anasare, Yanga anafungwa. Kwa hiyo kusare ni tena kuna baadhi ya misimu mechi ya kwanza tu anasare wanafungwa. Na I think kuna msimu ushawahi kutokea mechi ya kwanza Yanga akafungwa. Lakini msimu unaisha Yanga bingwa.
Msimu unaisha.
Yanga bingwa kwa sababu sana sehemu ya kupata alama. Yeah.
Ni kweli bwana, Young Africans walicheza chini ya kiwango katika mchezo huu.
Unajua iko hivi, Yanga siku ile hajacheza chini ya kiwango. Tusimdharau na mpinzani aliyekuwa naye. Yanga alicheza vizuri, lakini pili, mazingira yalikuwa yamruhusu da Young Africans kucheza. Unajua kuna mifumo ambayo watu wanashindwa kuielewa. Always sisi Simba Sports Club kile kiwanja tunacheza tunapata matokeo cha Sokoine.
Kile cha soko.
Unajua ni kwa nini? Sisi hatuhangaikaji masuala ya pasi, masuala ya kumfungua mtu. Sisi tunahangaika na penalti na hata set pieces. Yeah. Sasa kiwanja kama kile unapata matokeo kwa sababu kama unaishi kwa penalti na faulo, sasa kwani usipate matokeo? Kwa sababu Simba ukiangalia hadi taifa, magoli yetu ndio hayo, wanafunga mabeki, set pieces, itokee kona, itokee faulo nje ya box ya Ahoua, apige, itokee penalti, hafanyaji makosa. Ikitokea penalti kama una beti, wewe tia hata milioni utanishukuru. Ahoua hajawahi kukosa penalti kwanza amekuja Bongo. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani tuna wachezaji ambao kwenye viwanja kama vile wana flow vizuri tu.
Eti ni kweli kocha hafai vile mashabiki ambavyo wanaimba, au wale mashabiki ni kama mashabiki uchwara wamehimizwa tu kwa upande wa pili kwa ajili ya kufanya kile ambacho walikifanya siku ile, siku ya mchezo?
Unajua wale mashabiki, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ile pale inaitwa long term causes. Kwa sisi ambao tuliosoma kuna short time causes na kuna long time causes. Sasa ile ni long term causes kwa sababu gani? Kipindi hao wachambuzi wa Simba wanaanza kumsema Romain Folz ya hafai wa Simba, mimi niliwashtua wananchi.
Wachambuzi wa Simba
Nikamwambia jamani, ili swala msilifumbie macho, hao wachambuzi wanawamezesha sumu mashabiki zenu. Kwa sababu unavotoka unaanza kocha ameshinda vizuri goli 3 fresh, unatoka kocha anasema na kiwango kidogo, hao wanawamezesha watu sumu. Madhara yake yataonekana pale ambapo Simba akipata sare au no, madhara yake yataonekana pale ambapo Yanga akipata sare au Yanga akifungwa, ndio utaona madhara ya hizi mbegu wanazozipandikiza hao waandishi. Unajua Yanga nao wamekuwa waungwana sana kwa waandishi, wamekuwa waungwana sana kwa wachambuzi. Simba sisi tunagombana nao, tunawapelekea barua za wito mahakamani kila kukicha. Barua hizi tunawaandikia sana. Wanaitwa polisi, wanaitwa mahakamani, wanaitwa si wapi, kuwatisha ili wasipandikize hizi mbegu, sababu hizi mbegu ni za muda mrefu. Simba sisi tumeshinda dhidi ya Gaborone goli 1 ugenini.
ugenini
Wale wachambuzi walikuja wakasema Simba amekutana na mpinzani mgumu, amekutana na bingwa wa nchi, sijui unanielewa. Yanga ameshinda kule goli 3, tukaambiwa kwamba Yanga amekutana na mpinzani mwepesi, lakini Yanga imecheza vibaya. Tumerudi Bongo tumesare.
ushinda goli 2. Ah, yes, sorry.
Simba tumesare 1-1.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Mchambuzi anakuambia Simba kwa kweli kacheza vizuri, kapambana, mpinzani alikuwa mgumu. Lakini ukiangalia mpira uliochezwa na Simba, unasema jamani, hivi kweli? Lakini ukija ukisikia mambo ya Romain Folz, utaambiwa Romain Folz kacheza vibaya.